Mkoa wa Tabora ni kati ya mikoa inayoonekana kuna lishe duni. Kwa maana hiyo watoto wetu wanapata utapiamlo. Hivi kweli wakina mama wa CCM mlivyo nenepa hivi, mlivyo na afya hivi, watoto wanapata utapiamlo? Sasa mkoa wetu uko miongoni mwa mikoa yenye watoto wenye utapiamlo, na maadhimisho ya siku ya lishe yanafanyika hapa hapa Tabora. Maana yake ni kuonyesha kwamba sisi ni kati ya mikoa ambao watoto wetu wanapata utapiamlo, na utapiamlo maana yake ni lishe duni. Sasa hayo mnakubaliana nayo akina mama? Lakini pia akasema nisisitize, hakikishe mnachanja. Kwenye chanjo. Kwenye chanjo akasema mambo yafuatayo. Akasema hivi kwamba hivi wapo watu wanapotosha potosha na vitu vingine vingi vinafanyika, lakini sisi kwanza, moja, tuwapuuze; la pili, tufuate maelekezo ya serikali; lakini la tatu, tufikirie sisi Chama cha Mapinduzi, UWT ni jumuiya katika chama. Chama kina jumuiya tatu: UWT, wazazi, moja vijana. Sisi chama na jumuiya zetu. Mwenyekiti wa chama taifa amechanja, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama wawili wote wa bara na Zanzibar wamechanja, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amechanja, katibu wa mkoa amechanja, hapa kwetu wilayani mwenyekiti amechanja wa chama, katibu amechanja wa chama. Kuna mtu anajitokeza anasema mambo mengi ya hovyo. Kwa amesema wapuuzeni, fuateni maelekezo ya serikali.
Lakini vile vile imempendeza Mwenyezi Mungu leo tuko hapa wilaya ya Kaliua kwa ajili ya kuhitimisha. Sisi tunahitimisha maadhimisho ya wiki ya mwanamke kwa mkoa, tunaifanyia Kaliua, na niwapongezeni sana wana Kaliua kwa kulipokea hili na kulibeba na kuweza kututunza kutoka mikoa, wilaya zote za mkoa wa Tabora. Leo tuko hapa. Lakini tuna kauli mbiu ambayo inatuongoza sisi kama wanawake na wana UWT, kumkomboa mwanamke kiuchumi, kifikra, jamii pamoja na kisiasa. Na tunaona UWT yetu ina historia ndefu. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi wote wa UWT wenye viti wa taifa ambao waliweza kuisukuma jumuiya hii mpaka leo, na mimi nikiwa Jacqueline Kainja, mbunge wa viti maalum nayetokana na jumuiya hii, tumefikia malengo makubwa sana. Kama tunaona kwenye upande wa kumkomboa mwanamke kifikra, jamani, wanawake sasa hivi tumekomboleka kifikra. Katibu wa mkoa alikuwa anaongea hapa, anasema anawapa maangalizo akina baba wajiangalie kwamba wasipoangalia vizuri 22, 25, kweli wanawake. Kwa hiyo wanawake tuko vizuri, hatuwezi kufika hapa bila kuwa na fikra iliyokamilika kwa kweli. Kwa hiyo wanawake tuko vizuri. Niwapongeze wanawake wote ambao ni wenye viti wa halmashauri mko hapa, makatibu wa chama wanawake, madiwani wa kata wanawake, madiwani wa viti maalum na viongozi wote mlioko hapa. Fikra zenu ndizo zimewafikisha katika nafasi ambazo mnatembelea leo. Lakini vile vile tukija kuangalia kiuchumi, ndugu mgeni rasmi, tunaangalia uchumi wetu kwa sasa. Ukifanya takwimu ndogo tu, ukiingia sokoni pale, kama ni meza, utakuta meza zote za wafanyabiashara ni wanawake. Wanawake oye! Wanawake oye!
Naomba niwapongeze sana wabunge mlioko hapa, Jacqueline na wenzangu, ndugu yangu, rafiki yangu Kwezi, hongereni sana kuondoa umaskini, ujinga, maradhi na dhuluma, kupigania usawa, haki na maendeleo ya nini ya wanawake. UWT oye! Kwa hiyo msingi wa kwanza wa kutekeleza kauli mbiu yetu hii ya kumkomboa mwanamke kiuchumi, kifikra na kijamii inaanza na kila mwanachama wa UWT. Twendeni tukawahimize.
Haikusema jumuiya ya wanawake wa CCM, imesema jumuiya ya wanawake wa wapi? Maana yake nyinyi mliomo humu ndani mnatakiwa muwaunganishe wanawake wote bila kujali vyama vyao, bila kujali dini zao, bila kujali rangi zao.
Na ndio maana mnasikia mnasema jumuiya ya wanawake ni nguzo kubwa kwenye nini? Tunasahau kuwaunganisha wakina mama wote. Tunashughulika kuwaunganisha kina mama wanaokuwa ni wanachama wa sisi. Tumeliona malengo ya jumuiya yenu au jumuiya yetu kutokana na Chama cha Mapinduzi nikawaunganisha wakina mama wote. Twendeni tukawaunganishe kina mama wote.
Vya bure, ili wanapotaka tukio lolote basi wanachukua bure, wanaenda kufanyia matukio ambayo wanahitaji. Natambua leo nimepewa taarifa zipo kata 4. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuambia, tutaendelea kugawa vyombo kwa kila kata, lazima vihakikishe vyote vimepata. Na dada yangu Roda, katibu wa UWT, kwa sababu na wakabidhi na wenzako, basi waendelee kuyasimamia ili akaendelee kufanya kazi vizuri. Baada ya kuyasema haya, nakushukuru sana kwa mara nyingine. Asante sana viongozi wetu wa mkoa.
Kilele cha wiki ya UWT tumeanzia tarehe 28 kule Sikonge, tuliweza kutembelea yatima, tulienda kufariji wagonjwa hospitali, tulienda kuongea na watoto wetu mashuleni, tukatoa zawadi mbalimbali. Kwa watoto wetu tulitoa taulo za kike. Watoto pale yatima tuliweza kutoa mahindi, kutoa maharage, kutoa juisi, kutoa biskuti, kutoa sabuni, lakini pia na kina mama waliojifungua kwenye wilaya ile ya Sikonge tuliweza kuwapa sabuni za unga na za vipande, tukawapa juisi, tukawapa na biskuti, kwa sababu kule Sikonge tuliweza kutembelea pia nauli za watoto ambao wale wamekuja kuumwa. Kwa hiyo tukaona kwamba na wao pia twende tukawasalimie, tuweze kuwashika mkono. Na tukahitimisha kwenye kata ya Ipole kwa kule Sikonge. Lakini leo hii hapa ndio kilele chenyewe sasa cha maadhimisho ya wiki ya UWT. Tunamshukuru Mungu tumefika hapa toka jana, tumelala na leo hapa tumeamka mapema, tumeenda sehemu mbalimbali. Kwa hapa Kaliua tumefanya usafi, tumeenda kufariji wagonjwa, tumeenda kutembelea watoto wetu mashuleni, watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Tumeweza kutoa zawadi mbalimbali ikiwa ni kilele chetu cha maadhimisho ya UWT. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, kila kitu kimeenda vizuri na sasa hivi ndio tumefikia hitimisho. Tunamshukuru sana Mungu. Asante.